Kwa jina naitwa Dr. Fatma Rashid Alfan, ni mmoja wa makamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Nimefurahi sana kuwepo kwenye mkutano wa leo. Kimsingi tunapongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hakika wanafanya jitihada mbalimbali ambazo tumeziona wanachukua kwa ajili ya za kuzingatia haki za binadamu pamoja na msingi wa utawala bora. Sisi kama tume tumekutana kwenye mkutano huu pamoja na wadau wetu hawa, tumejaribu kusisitizia majukumu yetu ambayo tunafanya, mojawapo ikiwa ni elimu, utafiti, pia tunafanya uchunguzi, lakini vile vile tumewambia yani kwa ule muktadha wa kujenga nyumba moja, hatuwezi tukafanyikiwa peke yetu, lazima tushirikiane. Kwa mfano, tunashukuru kuambia kwamba tulikuwa tumeongea leo kuna masuala ya uzalishaji ambayo ilikuwa tunayasikia na vile vile watoto, kuna ubakaji, ulawiti. Tulizindua kampeni ya siku 10. Ilikuwa kuanzia tarehe 6 mwezi wa 6 mpaka ile kilele tarehe 16. Katika siku hiyo tulikutana na ambao tumeshirikiana kwa karibu sana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria na hizi asasi ambazo si za kiserikali. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka mipango mbalimbali zaidi ya kutoa elimu kwa nafasi zilizopo, lakini vile vile tulikuwa tumeongea na wadau kutokea mahakamani, magerezani, hospitali, wote tumekuwa tukisisitizia kwenye masuala haya. Lakini vile vile wanahabari tulikuwa tumeona umuhimu na wenyewe kupata hii elimu ya haki za binadamu kwa sababu wenyewe ndio wanahabarisha hizi habari. Kwa hivyo ni si tu watu popote walipo tuendelee kusisitizia katika kuimarisha jamii hii ili tuweze kuzingatia haki za binadamu na msingi wa utawala bora. Tunajua tume hii ipo kwa mujibu wa katiba. Ukiangalia ibara 129 ukisoma mpaka 131 imeelezea tume kwa ujumla wake. Kwa mfano ibara ya 130 imeelezea majukumu yetu. Kwa hivyo jukumu letu moja kubwa ni kupokea malalamiko ambayo yanahusu uvunjaji wa haki za binadamu pamoja na ukiukwaji wa msingi wa utawala bora. Tuna namna mbalimbali ya malalamiko haya watu wanaweza wakayaleta. Moja ni kuja ofisini kwetu katika ofisi ambazo nilikuwa nimeelezea hapo awali, lakini vile vile kuna namba ya simu ambayo tumetoa kwenye vipeperushi, lakini vile vile kuna namna ya kuleta malalamiko kupitia njia ya tovuti pamoja na barua. Kwa hivyo tunawasihi tu watu kwa jukumu letu kubwa la kuimarisha jamii, yani kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinakuzwa, zinahifadhiwa na zingatiwa ili tuwe na jamii bora kama tulivyo sasa. Na position yetu ama swala la haki za binadamu Tanzania tuko vizuri ukilinganisha na nchi zingine duniani. Kwa hiyo tunajitahidi, na ndio maana ukiangalia kuna masuala yake ya uchumi tumepata tunzo sisi kama Tanzania. Tunapongeza sana serikali kwa hizo jitihada wanazozichukua, lakini ikosekane changamoto za hapa na pale, na ndio maana ni muhimu wote tukishirikiana pamoja, serikali ambayo ni mdau wa kwanza pamoja na hizi asasi za ambazo si za serikali. Kwa hiyo tuko vizuri na tutaendelea kufanya kazi zetu muhimu na kusisitizia kwamba haki na wajibu, kila mmoja azingatie wajibu wake kwa nafasi aliyokuwa nayo.